Twiga. Twiga. Hey. Mtoto kalala kiasi hiko. Twiga. Twiga. Ah, mtoto usinitanie. Hey. Twiga. Twiga. Hey. Oya.
Wewe dem. Wewe. Wewe gashi. Wewe sina kuamsha. Wewe. Oya. Wewe dada. Wewe. Wewe dada. Vipi mwana?
Shwari kama kawa.
Fresh shwari.
Kama kawaida nipange.
Mwanangu umenionea Isma pale maskani.
Da. Mwanangu Isma kaenda mjini. Yaani unavyoniona hapa ndio nimetoka kumsindikiza stendi.
Basi poa, ina noma.
Poa mwanangu.
Vipi mwana?
Kama kawaida. Mbona hemu hemu hivyo vipi mwanangu? Umefumaniwa au? Maana wewe balaa lako.
Mwanangu na majanga.
Majanga gani umekamatwa wizi au?
Amna. Chonde tutaongea huko huko njiani.
Niambie hapa hapa bwana Makoba. Mpaka twende huko wapi bwana? Mbona tena pressure mwanangu? Wewe si rafiki yangu hapa unaniambia kuna kitu gani cha kunificha?
Mwanangu. Momo, chonde huko huko tutaongea mtaani mwanangu. Njiani tutaongea. Njoo, njoo, njoo mwanangu, chonde.
Makoba vipi?
Mwanangu mama, msala yenyewe ndio ndani unaona.
Makoba, mimi nikajua uongo kumbe serious.
Serious ndugu yangu. Naomba nisaidie rafiki yangu.
I say, hii tabia mwanangu ya kuingiza ingiza sana marafiki zako kwenye geto lako ushazoea sana. Nishakuelekezaga kwenye hili swala mwanangu.
Mwanangu, wewe ndio mtu wangu wa karibu. Ndio maana nimekuja kushirikisha. Naomba nisaidie rafiki yangu. Nakuomba.
Najua mwanangu. Hili swala liko juu ya uwezo wangu, atakayekusaidia ni Mwenyezi Mungu peke yake, sio mimi Makoba. Mimi msaada wangu ni kukufichia siri tu. Sina msaada mwingine. Ila msaada atakaokupa ni Mwenyezi Mungu tu. Mwanangu mimi natembea.
Wewe Momo.
Ah ah.
Momo mwana. Wewe Momo. Momo.
Eti mama. Mimi nimekuja hapa, nimekuja kumuulizia Twiga, eti umemuona?
Twiga mimi sijamuona. Hajafika huku.
Yaani tangu jana Twiga nyumbani hajaonekana. Mpaka nimeona bora nije nikuulize, labda wewe huku umemuona au kafika huku.
Labda uende kwa marafiki zake kwenda kuwaulizia, maana wasichana.
Ha, basi mama, acha mimi niende nikamwangalie.
Haya.
Mama, karibu.
Asante, habari za hapa?
Nzuri, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema, karibu.
Asante. Mwanangu, mimi nimekuja namuulizia Twiga kama umeshamuona. Maana na siku ya pili leo hajaonekana nyumbani.
Mama, ana siku ya pili hajaonekana nyumbani?
Ndio.
Kwa sababu mimi toka juzi Twiga sijaonana naye. Toka tulipotoka kule mtoni. Sijawasiliana naye na wala hapa hajaja mama.
Ndio maana mimi nimefikiria nikasema wewe rafiki yake sana. Ngoja nije kwako nikuulize labda uko naye huku au umeshamuona.
Sijawasiliana naye na wala hapa hajaja mama.
Na. Haya mwanangu, wacha nikamwangalie sehemu nyingine.
Wewe kamuulizie tu sehemu nyingine. Labda kuna sehemu atakuwa.
Haya, asante.
Haya basi mama, utaniambia kama ukifanikiwa kumpata.
Haya, asante. Haya, karibu. Vipi mwanangu?
Kwema, za kwako mama?
Mwenzako anamtafuta Twiga, eti ulishawahi kumuona?
Hapana mama, mimi na siku kama ya tatu sijaonana naye.
Basi mwenzako ana siku mbili tangu juzi mpaka leo nyumbani hajaonekana. Hivi nilivyokuona nimeshukuru sana, nikasema nikuulizie labda wewe mwenzangu umemuona.
Hapana mama yangu, sijaonana naye kabisa yani.
Haya mwanangu, wacha niende nikamtafute huko mbele. Kikombe mwanangu.
Abe mama.
Unavyoniona mimi mwenzio nishachanganyikiwa. Yaani nimechoka hata sijui nifanye nini. Nimeshaenda kwa rafiki zake Twiga. Hata mtu mmoja aloniambia kamuona hakuna. Nimeshaulizia kwa watu moe, hakuna. Sijui hata tufanyeje sasa.
Mama, hiyo ni ngumu sana kujua. Ila kwa mimi ninavyoona, twende tukamshirikishe mwenyekiti. Maana tukisema tujadiliane sisi hapa wawili, tutakosa jibu kamili.
Hapo sasa naanza kukuelewa, umesema kweli. Bora twende kwa mwenyekiti.
Sawa mama, twende.
Tuondoke sasa. Habari za leo mwenyekiti?
Habari njema mama.
Shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba, karibuni sana.
Asante. Mwenyekiti, mimi nimekuja.
Ndio.
Nimekuja kutoa taarifa. Binti yangu yule Twiga tangu jana hajaonekana nyumbani. Kwa hiyo nikasema nimejaribu kumwangalia.
Ndio.
Kwa wenzie sijampata. Nikasema wacha nije kwako.
Ndio.
Ili tuangalie kama vipi twende polisi.
Ni vyema kwa kuanza kufika kwangu kama mwenyekiti, na taarifa zenu nimezipokea, lakini niwashauri kwamba kwanza msiende polisi. Mwanze kumtafuta, na mimi pia nitashirikiana na ninyi katika kufanya harakati za kuangalia angalia kwenye maeneo yetu, pengine naweza tukampata tukaepusha namna ya kwenda huko polisi, maana sisi kupata gharama baadaye. Niwashauri hiyo kwamba lisiende huko kwanza, tuanze kulifanyia kazi sisi wenyewe. Mnaonaje?
Haya sawa, kwa sababu wewe mwenyekiti ushasema hivyo, wacha tukarudie kumtafuta.
Sawa. Haya, asante.
Haya asante, twende kidogo. Yaani Kikombe, mimi hapa tena ndo nimechoka. Maanake hata sijui tunafanyaje kutokana na majibu ya mwenyekiti. Maanake naye kashasema kwamba tuendelee kumtafuta. Sasa sijui tunafanyaje mwanangu.
Mama, tuanze kwao au mashoga zake. Kama tukimkosa, tutampelekea mrejesho mwenyekiti. Maana amesema kama tukimkosa tumpelekee mrejesho. Afu atajua jinsi ya kutusaidia.
Haya, itabidi tufanye hivyo.
Sawa mama.
Makoba, tunajua kila kitu kinachoendelea kuhusu wewe na Twiga, na taarifa zako zimesambaa kijiji kizima. Na kuonea huruma sana. Wewe ni mtu wa ovyo.
Momo, kumbe una tabia za ombeombea. Ulisema utanitunzia siri. Siri gani umetunza? Yale yote umeweka hadharani. Wana kijiji wote wanafahamu. Kwa ile skendo.
Makoba, mimi sio mtu wa kuweza kukufichulia wewe siri zako. Kama nilikwambia wewe kwamba siri zako mimi nitakutunzia, mimi siwezi kusambaza kwa watu nikaanza kuambia kila kitu cha kwako wewe ulichokifanya. Si umeshanielewa? Afu utambua mimi na wewe ni marafiki. Siwezi kuongea chochote kwa raia yoyote hapa kijijini kinachoendelea kuhusiana na wewe.
Sikiza nikwambie Momo. Tena usione mimi mjinga. Wamejuaje? Wakitio siri unajua wewe peke yako. Sasa hao wamejuaje?
Makoba, kwa hivi tunavyoendelea kulumbana, wanakijiji wanaweza wakafahamu lolote kwa sababu mimi na wewe wanajua kwamba ni marafiki. Kwa hiyo tunavyozidi kulumbana wanaweza wakajua. Ili ni swala la kukaa chini mimi na wewe tujue tunafanyaje Makoba. Wewe ni rafiki yangu.
Sasa sikiza nikwambie, kuanzia sasa urafiki mimi na wewe basi. Tena kaa mbali na mimi. Na ukikanyaga pale kwangu, kitu nitakuja kufanya utajuta katika maisha yako. Nitakuchinja chinja. Mjinga mkubwa wewe.
Mwenyekiti, wiki sasa mwanangu Twiga sijamuona, hata sijui tunafanyaje.
Naam. Bado tunaendelea kumtafuta. Na waomba tu mvute subira, na natambua kabisa kwa hili mpo katika wakati mgumu sana.
Ndiyo mwenyekiti, maanake tumekosa furaha moyoni kwetu.
Mazali jambo hili lipo chini ya serikali, naomba muwe na uvumilivu, tutaendelea kulifanyia kazi siku zote na hatimaye nitawapa mrejesho litakapokuwa limekamilika.
Haya sawa, wacha si twende.
Haya, asante.
Mimi naona tuachie serikali, manake wao wana mkono mrefu.
Ndiyo mama. Manake mimi saizi yani mama mpaka palipofikia nimechoka sana. Yaani mwanangu saizi ana wiki sijamuona. Yaani furaha hiyo itatoka wapi?
So wewe tu mama, hata mimi. Kwa hali kama hii fulani nitaitoa wapi?
Sawa, mimi naona tuachie serikali kwa sababu wao wana mkono mrefu.
Haya mama, sie tupo.
Haya.
Haya.
Shoga, ni wiki sasa imepita, haijulikani Twiga alipo. Mamake amechanganikiwa, hana amani wala furaha. Yaani ninavyokuambia hivi, wamemtafuta kila kona hawajampata. Upo nyonyo. Hey.
Shoga, hujasikia taarifa za chini chini?
Aka.
Mara ya mwisho Twiga kaonekana yuko kwa Makoba.
We.
Habari ndio hiyo.
Usiniambie.
Ndio hivyo.
Haya sasa, wewe shoga wewe. Hizo habari nani kakwambia?
Si unajua mimi mbea.
Mbona unanichanganya? Ina maana Makoba ndo kamficha?
Habari ndio hiyo. Sasa mimi nakuacha kwa sehemu na wai. Si unajua naenda kwa shemeji yako.
Makoba, samani kwa kusimamisha. Kuna story nasikia za chini chini. Hivi ni kweli? Makoba, kama mara ya mwisho Twiga alionekana akiingia nyumbani kwako na hakuonekana tena, vipi umemficha? Haya, tunakusubiri. Tukae pale tuongee lugha moja, make familia inamtafuta.
Shogangu Nyamiti, hivi hizi habari nazozisikia hapa kijijini ni za kweli ama inakuwaje?
Hilo ni jibu. Pigia mstari.
We.
Mimi mwenyewe yananichanganya sana hapa kijijini na sielewi itakuwaje.
We. Shoga kwa heri.
Sawa.
Haya, unaenda wapi?
Nenda hapo mara moja mama.
Yaani wewe ni mvivu. Yaani wewe hivi hujui kama wewe mtoto wa kike? Sasa ukiolewa itakuwaje? Na kwa mumeo utafanya hivyo hivyo? Haya, nenda ila usichelewe kurudi.
Mama, sinarudi lakini mara moja tu hapo naenda.
Nenda urudi sasa hivi, usichelewe kurudi.
Mama, mbona unalia mamangu? Nini shida mama? Najua machungu unayopitia mamangu, lakini sio vizuri kulia. Utanifanya na mimi nimkumbuke dadangu nianze kulia. Mimi na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutampata dada mama, ila muhimu ni dua tu mamangu.
Nalia mwanangu kwa machungu nayopitia, nimeshindwa kujizuia.
Najua kwa machungu unayopitia mama, lakini sio vizuri kulia. Utanifanya na mimi nimkumbuke dadangu nianze kulia. Mimi kwa imani yangu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapatikana dada. Muhimu ni dua tu mamangu.
Sawa mwanangu, nakuimbia.
Makoba, Kuna habari nazisikia hapa kijijini, yaani mimi zinanichanganya kabisa kuhusu Twiga. Watu wanasema mara ya mwisho Twiga amepotea kwao, na inasemekana alikuja kwako, na mpaka sasa hivi haonekani kabisa. Sasa watu wanaongea. Sasa nataka leo nihakikishie hizi habari zinasemwa ni za kweli ama uongo.
Hayo maneno sio kweli. Hayo maneno yamesambaa tu hapa kijijini, lakini sio kweli. Mimi sihusiki chochote na sijui chochote kuhusu Twiga.
Makoba, lisemwalo lipo, na kama halipo basi linakuja. Na kama hizi habari ni za kweli zinazozungumzwa huko mtaani, wewe unahusika, angalia isije kakukosti. Mimi naondoka.
Mdenga, kwa nini tusiende kumwambia mama yake ukweli kwa Twiga mara ya mwisho alionekana akiingia nyumbani kwa Makoba?
Tena jishikie mtoto wa kiume. Mambo ya umbea huyaache. Afunga mdomo wako. Kama firiji yako haigandishi.
Sawa, ila mimi sinaga hiyo michongo ya umbea umbea. Shauri yako.
Shikamoo dada.
Marahaba, jambo kikombe.
Sijambo.
Karibu mdogo wangu.
Asante. Hivi dada, mpaka leo bado hujajua chochote kuhusu dadangu?
Bye.
Maana mamangu amepoteza furaha na amani kabisa.
Kiukweli mdogo wangu mimi bado sijajua dadako alipo. Na mimi hapa bado nazidi kupambana, namtafuta ili nijue alipo. Nachokushauri tu mimi, naomba ukae karibu na mama, fariji. Ili jambo sio jepesi. Mama anaumia sana, ila mimi nina imani Twiga atapatikana. Tuendelee kupambana. Sawa mdogo wangu?
Sawa dada, nimekuelewa.
Haya, sawa.
Kwa heri.
Haya, karibu tena.
Mama, si nimesema sitaki tena kukuona ukiwa katika hali kama hiyo. Wakati mimi nimetoka kumuulizia kwa dada Selina, amesema hajamuona. Lakini mama, tusikate tamaa, tutamuona tu mama wangu.
Sawa mwanangu, mimi siwezi kutulia mpaka nimuone mwanangu Twiga mbele ya macho yangu. Hapo ndo nitaweza kutulia.
Sawa mama, lakini sitaki tena kukuona ukiwa katika hali kama hiyo.
Haya, sawa.
Hivi Asha, unashindwaje kuongea ukweli kuhusu kwa kupotea Twiga?
Habari zenu?
Salama za kwako?
Poa.
Sasa uko nenda? Asha, kama utashindwa kuongea ukweli, mimi nitamwambia ukweli jinsi unavyojulikana.
Sawa, kama ukiongea ukweli hilo kwako peke yako, mimi usije ukanitaja. Na usije ukanitaja kabisa, hilo la kwako shoga yangu.
Kukutaja siwezi nikakutaja, ila nitamwambia mama kila kitu. Kaa ukijua.
Utajijua mwenyewe.
Asiende kumwambia mama yake Kikombe ukweli.
We. Hey, shoga. Yaani tutoke hapa tukamwambia mamake Twiga kuhusu hayo mambo. Una uhakika gani? Tuna ushahidi? Sisi hapa hatuna ushahidi. Labda mimi nachoona tungeenda kumpeleleza Makoba kwanza, tukapata uhakika ndio tunaweza kumwambia, lakini hivi hivi tu shoga, yasije akatukuta mambo. Yaani hiyo haiwezekani shoga yangu. Hey.
Sawa, hamna shida. Mimi nimekuelewa na nimekuunga mkono pia.
Sasa kitu kimoja hapa sielewi. Tunaanzia wapi?
Daselina, nifuate.
Poa.
Karibuni.
Asante.
Habari za nyumbani huko?
Nzuri, za kwako?
Safi, niambie.
Asha. Nilikuwa naomba utuambie ukweli. Ulimuonaje Twiga wakati anaingia kwa Makoba?
Hivyo ndio ilivyokuwa. Ndio ukweli yote ambao mimi naujua, sina ukweli mwingine jamani.
Basi sawa. Tunashukuru kwa kutuambia ukweli. Nyamiti, tuondoke.
Karibuni tena.
Aya, asante.
Unafuata nini kwangu mama? Wakati nikwambia usikanyage kwangu.
Sikiliza Makoba, nikwambie kitu kimoja. Mimi na wewe ni marafiki. Inapaswa tukae chini tuanze kulizungumzia hili swala, sio muda wa kulaumiana.
Tuongee nini? Ulichonisambazia chote kijijini haitoshi. Unarudi tena kwangu eti wewe rafiki, una urafiki gani na mimi?
Mimi nafahamu kwamba najua kwamba kijiji kizima kinafahamu kwamba Twiga kamepotea. Lakini mimi peke yangu najua kwamba Twiga amefia hapa ndani mwako. Kwa hiyo ndio maana mimi nimetoka zangu huko nyumbani nimekuja mpaka hapa ili tukae chini tujue kwamba hili swala tunalisolve vipi. Mimi na wewe ukiwa wewe rafiki yangu.
Sikiza nakwambia, sina muda wa kukaa na kuongea na wewe. Naomba geuka nyuma uondoke. Naomba toka kenge. Toka! Na usikanyage tena hapa kwangu. Pumbavu wewe. Yaani umenisambazia mabaya na bado unakuja tena hapa. Potea na usikanyage hapa. Mjinga wewe.
Jamani, vipi semeni basi? Eh? Semeni basi kuna nini?
Mama. Mama, Twiga ameonekana.
Ameonekana? Ameonekana wapi Twiga?
Amefariki mama. Amefariki nyumbani kwa Makoba. Mwenyekiti! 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 Mwenyekiti!
Kuna nini?
Twiga hajapotea mwenyekiti.
Una uhakika na hili unaloongea?
Tuna uhakika Twiga amekufa.
Kweli kabisa.
Twiga amekufa. Na aliyemuua ni Makoba mwenyekiti.
Halo? Nakuhitaji wewe askari hapo ufike nyumbani kwa Makoba hapa. Kuna jambo la kufanya kidogo. Haraka sana usichelewe. Sawa. Mimi ni mwenyekiti, nimefika hapa nataka kujua ukweli. Kina mama kijana wao amepotea na nasadikika yupo hapa. Nipe ukweli wa jambo hili.
Mwenyekiti.
Naam.
Ukweli ninaofahamu. Kuna jamaa alikuja. Alikuwa anahitaji chumba changu. Hawezi kulala na mwanamke mpaka asubuhi. Na mimi nilimkabidhi chumba changu. Nakusikiliza mwana.
Mwanangu Makoba, mimi na kipengele mwanangu. Niko na mtoto mkali. Kwa hiyo nilikuwa naomba geto mwanangu.
Kwa muda gani?
Yaani ni usiku mzima yani, kwa sababu mtoto alinisumbua kinoma mshikaji wangu yani. Yeye ataka nipige show za kibabe yani usiku kucha.
Sasa mwanangu siku nzima mimi nalala wapi sasa?
Wewe mtoto wa kiume. Wewe unajua unachekecha vipi? Wewe unaweza kulala kokote Makoba.
As fresh haina shida. Sasa wewe nilinde uliokuwa naye. Afu mimi nitajua sehemu gani naenda kuchili.
Unataka hela?
Sasa mwanangu nataka bure.
Wewe zuia shilingi 5 hiyo hapo mwanangu. Unaweza kulala hata kwenye ubanda tu nini? Mnyama.
Fresh na no.
Funguo vipi sasa?
Hakuna funguo. Wewe bado unasukuma tu, unaingia ndani basi.
Ah, kwa hiyo kufuli ngumi sio?
Eh.
Mnyama.
Baada ya kumkabidhi tukaadiana mpaka asubuhi atakuwa amerudisha chumba changu. Lakini cha kushangaza, asubuhi nimekuja nimemkuta binti peke yake, yule jamaa yupo. Nikabidi nimtafute ili aje kumtoa mpenzi wake huko ndani. Lakini taarifa nilizopata, yule jamaa kaondoka mjini. Nikabidi nirudi hapa kwangu. Baada ya kurudi kwangu, nikamwita yule binti kimya, nikamwamsha kimya. Baada ya kumkagua, nikagundua amefariki. Nilishikwa na uoga sana na wasiwasi kwa sababu amefia kwangu. Unafikiri ningewaambia wananchi wangenielewa? Nilichofanya kumchukua yule binti na kwenda kumfikia kwenye shamba langu ili kupoteza ushahidi. Hiko ndo ninachokijua mwenyekiti, lakini mimi sihusiki chochote. Na kuomba mwenyekiti.
Mimi siwezi kubaliana na maneno yako. Askari, kamata huyu.